Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa darsa zetu mbalimbali tunazozitoa kwenu nyinyi, insha Allahu taala, naomba nikufahamisha kuwa kuna uchawi unaitwa sihru tafriq baina almar'ati wa zawjiha. Sihru tafriq baina almar'ati wa zawjiha, huu ni uchawi wa kufarakanisha baina ya mwanamke na mume wake, na sote tunafahamu ya kuwa lengo kuu la uchawi, wayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Lengo kuu ya uchawi ndugu zangu, ilikuja duniani ili tu kipatikane kile ambacho kinachopelekea kutenganisha baina ya mume na mke. Lengo kuu la uchawi ni kuwatenganisha wanandoa, kuwaachanisha wanandoa, kuwavuruga wana wa ndoa, kuvunja ndoa za watu. Hiyo ni moja katika malengo makubwa kabisa ya uchawi kuwepo hapa duniani. Tunamwomba Mungu atukinge na atuhifadhi na shari zinazotokana na uchawi. Sasa leo ndugu yangu Muislamu, kaka yangu, ewe dada yangu ambaye uko ndani ya ndoa, lakini ndoa yako inawaka moto, ndoa yako inaungua, ndoa yako inateketea, ndoa yako inakaribia, iko hatua za mwisho kuanguka, lakini kila ukiangalia mazingira ya kawaida na hali ya kawaida, ile lisanul hal inaonyesha kabisa migogoro baina yako wewe na mume wako, migogoro baina yako wewe na mke wako, pana asili ya kuwepo sihiri ndani yake, pana asili ya kuwepo uchawi ndani yake, pana asili ya kuwa hapa huenda kuna kitu kimepigwa. Utajuaje kama kuna kitu kimepigwa? Ni pale jambo dogo tu kwa mwenzako linakuwa kubwa, yeye anakuwa na tempa na wewe unakuwa na tempa, wote mnajikuta mko juu, yeye yuko juu na wewe unajikuta uko juu, hasira. Alafu mkija kuangalia jambo dogo, unaweza ukachukua maamuzi makubwa, alafu baadaye ukawa unayajutia yale maamuzi, kwa lakini hili mbona lilikuwa ni jambo la kawaida, lakini wewe unajikuta unajishangaa, unakuwa una hasira kubwa za hapa na pale, unatamani, unajutia kwa nini niliolewa na huyu, na mwanamume anajuta kwa nini alimuoa mwanamke huyu. Mume wako akiwa mbali au mke wako akiwa mbali, unajikuta una mahaba naye, una mapenzi naye, unatamani muone. Akikufika hapo, subhanallah, unaona kama linguruwe limekuingilia pale, huna time naye, huna yani hauvutiwi naye, unampuuza, unamwona mtu wa kawaida. Jua hapo tayari kuna sihru tafriki. Mume anakupuuza, hana habari na wewe, hana time na wewe, wala hakupi kipaumbele, wakati mwanzo haikuwa hivyo, na hali imekuja ghafla tu, unaona inakuwa hivyo. Jua kabisa baba yangu, hapo pana alama za wazi kabisa za kuwepo asihru tafriq baina almar'ati wa zawjiha, uchawi wa kufarakanisha baina ya mwanamume na mke wake, au baina ya mke na mume wake. Kwa ndugu yangu Muislamu na mpenzi katika imani na mpenzi wa ufuatiliaji wa darasa hizi, ikiwa haya yamekutokea, ikiwa haya ndiyo yanayoendelea katika ndoa yako hivi sasa, ikiwa moto umewaka katika nyumba yako, yani mume anatamani litokee jambo lolote tu akupe talaka zake na akuache, akukimbie kabisa, awe hana time na wewe, basi insha Allah taala leo nakupa moja, nataka nikufunze moja katika dua mujarrab sana sana zitakazokusaidia wewe kuinusuru ndoa yako, kumnusuru mume wako ama kumnusuru mke wako insha Allah taala. Nini unatakiwa kufanya? Tafuta maji ya Zamzam yenye ujazo kama huu. Naona haya maji, tafuta maji ya Zamzam yenye ujazo kama huu, au ukiwa zaidi ya hapa sawa sawa, ama ikiwa juu ya hapa pia sawa, lakini tafuta maji ya Zamzam yenye ujazo kama huu. Tafuta maji yako ya Zamzam ndugu yangu, insha Allahu taala, yafungue yale maji yako. Haya ndio maji ya Zamzam, unayafungua namna hii, yanakuwa yapo wazi hivi. Unafahamu ya kuwa Suratul Fil, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, inaangamiza uadui, inaangamiza uchawi, inaangamiza fitna, inaangamiza uhasidi, inafungua kila aina ya kifungo. Inawezekana ulikuwa hujui, unafahamu Suratul Fil, huenda kazi yake yenyewe ni kuwapiga washirikina, kuwapiga maadui, wezi na kuwafanyia mambo mengine, lakini wallahi alazim nakuapia Suratul Fil ni katika sura kiboko kabisa za kufungua sihiru tafriqi, uchawi wa kufarakanisha baina ya mwanamume na baina ya mwanamke. Sasa Suratul Fil Inatakiwa uzisomee katika maji ya Zamzam mara 99. Mara 99 unasomea Suratul Fil. Nikisema Suratul Fil unaweza kujua ni sura gani? Wallahi alazim ni sura fupi, hata wewe unaijua. Kamata maji yako ya Zamzam kama hivi, leta karibu na mdomo, alafu anza kusoma Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Unapulizia, unapulizia. Sasa hii unasoma mara 99 katika maji ya Zamzam kama hivi, hali ya kuwa unapulizia, yawe ya ujazo huu au ya ujazo mwingi zaidi hapa. Hata kama utapata jaba zima, wewe ilisomee. Sawa, eh? Unasomea mara 99. Sasa ukishamaliza kuisoma mara 99, unakuja kuisoma hii dua mara 11 na kusomea hapa, kwa sababu hii ni video ya kujichukua moja kwa moja, yani siwezi kuweka maandishi yake hiyo dua hapo chini ukaiona, lakini ninakufundisha dua inasema hivi: Allahumma abtil ashara tafriqi min jami'i atrafiha ma dhahara minha wama khafiya ma alimna minha wama jahilna. Subhanallah. Dua hiyo, ma alimna minha wama jahilna, sihra uqida litafriqi baina almar'ati wa zawjiha bilqulubi wal ajsad sihra dhurra lidharratiha. Narudia tena hii dua. Dua inasema hivi: Allahumma abtil ashara tafriqi min jami'i atrafiha ma dhahara minha wama khafiya ma alimna minha wama jahilna sihra tafriq baina almar'ati sihra uqida litafriq baina almar'ati wa zawjiha bilqulubi wal ajsad sihra dhurra lidharratiha. Narudia mara mwisho. Allahumma abtil ashara tafriqi min jami'i atrafiha ma dhahara minha wama khafiya ma alimna minha wama jahilna sihra uqida litafriqi baina almar'ati wa zawjiha bilqulubi wal ajsad sihra dhurra lidharratiha. Mara 11 baada ya kusoma Suratul Fil, 99 katika maji ya Zamzam kama haya au ya juu zaidi ya haya. Subhanallah, ndugu yangu Muislam na mpenzi katika imani. Sasa haya maji ya Zamzam, ndugu yangu, haya maji ya Zamzam jitahidi sana sana sana, ya baada ya kuwa yamefanyiwa hichi kisomo, haya maji ya Zamzam wallahi lazim yanakuwa ni maji ya dua, yana nguvu ya kubatilisha uchawi. Unayatumia kwenye mapishi yako, aidha ni chai, aidha ni juisi, aidha ni kupikia chochote kile ambao unajua hichi tunapika tunakula. Unafanya hivyo katika chakula, mnakuwa mnalia pale, kama kuna mavifungo yapo, kuna masihiri yapo, kuna mauchawi yapo baina yako wewe na mume wako, wallahi lazima yale mauchawi yanaondoka. Na kama huba ilipotea, mapenzi yalipotea, yale mapenzi yanarudi tena, na utashangaa mume wako atarudisha mapenzi kama ya zamani, mke wako atarudisha mapenzi kama ya zamani. Jitahidini sana na acheni mambo ya kutumia limbwata. Dada zangu, acheni mambo ya kutumia limbwata, ni haramun. Kumtilia madawa ya limbwata mume wako ni haramun, thumma haramun, thumma haramun. Kuna madawa mengine, madawa ya shirki, mtu anapewa dawa aziweke si sehemu gani, subhanallah, wa la haula wala quwata illa billah, haramun thumma haram, wallahi ni haram kisha ni haram, la yajuzu, haifai, haifai. Baadhi ya madawa kwenda unachukua madawa unayaweka, namwekee huyu kadha wa kadha, nataka nimshike nimweke hapa. Wallahi Qur'ani inakutosha dada yangu, dua inakutosha dada yangu. Maul Zamzam, haya maji ya Zamzam yanakutosha kabisa kuweka sawa mume wako, kuweka sawa mke wako na kufuatilia mambo yaliyokuwa bora kabisa. Tuitumie Qur'ani, Qur'ani itakusaidia. Hii inabatilisha aina zote za uchawi wa kufarakanisha baina mwanamume na baina ya mwanamke. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na ihsani zake na ubora wake akujalie ndugu yangu ambayo ndoa yako inawaka moto, ina misukosuko, ina mabalaa, ina mitihani, ina majanga makubwa, aweze kuinusuru na ajalie iwe ni ndoa bora. Mume wako arudishe mapenzi, mke wako arudishe mapenzi, muweze kupendana, lenu liwe moja, mshikamane. Na wale mahasidi wenye roho za sokoro kwinyo ambao wanatamani kukuona umeachika au wanatamani kukuona mke wako kakukimbia, Mwenyezi Mungu awajalie hao mahasidi wako nyuso zao ziwageuke nyuma ya visogo vyao biizni rabbil alamina, kwa ubaya wa roho zao. Shukran lakum Jazakumullahu khaira, Allah atufanyie wepesi wa mambo. Kwa yule ambaye hawezi kutengeneza maji haya, insha Allah taala sisi tunayo ofisini ambayo tayari yameshatengenezwa, yamefanyiwa dua kwa ajili ya kukusaidia wewe ndugu yangu Muislamu, kunusuru ndoa yako na kunusuru mume wako ama mke wako. Ukiwa unahitaji maji ya Zamzam yaliyofanyiwa dua hii, insha Allah taala wasiliana na sisi, tunapatikana Kigamboni Tuangoma, sehemu inayoitwa Mwembe Mtengu. Salamullahi alaikum wal afwa.